Ili kutoa nafasi kwa uchunguzi wa miili 129 iliyopatikana katika awamu ya pili ya ufukuzi huo wa makaburi. Waziri Kindiki alisema kuwa umesalia muda mfupi ili mhubiri Paul Mackenzie apate hukumu.
I want to assure the people of Kenya that we have a case, and it's just a matter of time before Mr. Mackenzie and his collaborators face their destiny.
Akizungumza baada ya kufanya kikao na wadau katika sekta ya usalama katika kaunti ya Kilifi na kuzindua shughuli hiyo, Waziri Kindiki alisema kuwa baada ya kumalizika kwa ufukuzi huo, shamba hilo litatumika kama eneo la kumbukumbu la kitaifa.
In consultations with the members of the public, including the local community, will convert this scene of crime to a place of remembrance so that many, many generations to come, many centuries into the future, Kenya and the world will never forget that there was this kind of outrage on humanity.
Waziri huyo pia aliweka bayana kuwa kipande cha ardhi kilichokuwa kinatumiwa na Mackenzie kutekeleza uovu huo si cha ekari 800 bali ni ekari 37,000.
The evidence that is available at the moment suggests that Mr. Mackenzie's activities of killing people and burying them may have extended beyond the 800 acres from where he was operating.
Kwa sasa kuna mikakati kabambe ambayo imewekwa kuhakikisha kuwa wote waliobaki ndani ya msitu huo wanatolewa wakiwa hai au wafu. Idara ya usalama iko ange kuzuia tukio kama hilo la Shakahola kutokea humu nchini. Siku ya Jumanne, miili 9 ilifukuliwa na hivyo kufikisha idadi ya waliofariki kuwa 251. Nikiripotia Darubini ya Wiki kwenye runinga ya YOUNIB, jina langu ni Alfonso Albakwekwe.
Walioachishwa kazi huko KEMSA na Wizara ya Afya kufuatia tuhuma za ufisadi wakati wa utoaji zabuni ya vyandarua vya umma wanadai hawakustahili adhabu hiyo.
Waliokuwa katibu mkuu wa afya na afisa mkuu mtendaji wa KEMSA wiki hii walikuwa mbele ya kamati ya afya ya bunge la Seneti wakitaka sababu za wao kuachishwa kazi ziwekwe wazi na wahusika wote akiwemo waziri wa afya Susan Nakhumicha wachunguzwe. Mwanahabari wetu Elias Mushina anatupa kina cha taarifa hizo.
Whatever happens in KEMSA, I have no control.
Kulizuka kizaazaa siku ya Jumanne wiki hii mbele ya kamati ya afya katika bunge la Seneti wakati aliyekuwa katibu mkuu wa afya ya umma katika wizara ya afya Josephine Mburu alipokuwa akijieleza.
So you were wrongly fired.
KEMSA is not under Josephine. It was not under public health. It was under that time medical services, under PS Tum.
Jambo lililomhusisha Daktari Josephine Mburu na zabuni ya vyandarua vya mbu vya gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 3. Ni barua ambayo aliandikia KEMSA kuhusu kutokuwepo kwa baadhi ya maelezo kamilifu katika zabuni hiyo.
In this key specification, what was forwarded from the user department was what was omitted, that part I said, 2 of the PBO.
We clarified that with Global Fund, and Global Fund confirmed that indeed the insecticide that was approved was pyrethroid and not PBO, and therefore continue with the process as previously approved.
Hata hivyo, kuhusu tuhuma za ubadhirifu wa fedha, alisisitiza kuwa hana habari kuhusu kupotea kwa fedha.
To the best of my knowledge, I do not know none. No one has told me if money is lost.
Aliyekuwa afisa mkuu mtendaji Terry Ramadhani alisisitiza kuwa utaratibu ufao ulifuatwa kikamilifu katika uchunguzi wa kampuni zilizosajiliwa kupata zabuni hiyo. Aidha, suala la barua aliyoandika aliyekuwa katibu mkuu kutopata jibu lilizuka.
I do have another letter, I believe that might have come in the middle of that, directing me not to engage with PS Josephine, but indeed engage with PS Tum. But I did make a call.
The letter came from where or from who?
From the CS.
Isitoshe, alitoa maelezo kuhusu waziri Nakhumicha aliyesema aliwahi kumtuma mtu katika ofisi za KEMSA ili kutoa huduma kuhusu utumizi wa teknolojia.
This is a note from the Cabinet Secretary. It reads, Miss Terry, holder of this note, Mr. Ken Ogola, is well known to me. Assist him accordingly.
Terry Ramadhani na Josephine Mburu wanahisi ukweli umefichika na ufisadi umekithiri mno katika Wizara ya Afya.
What advice was the president given for him to go and say, Josephine, you are involved in this tender?
Could there be more than just this that perhaps we are not considering?
Nikiripotia Darubini ya Wiki ndani ya runinga ya YOUNIB TV, jina langu ni Elias Moshina.
Na mtazamaji, na kwa taarifa hiyo inatupa fursa ya kwenda kwenye mapumziko. Naomba usiondoke kwa sababu tunapunga unyunyu. Tukirudi tunazo taarifa kwa wingi.
Ever the best. Hallelujah.
Having successfully sold out Phase 1 and Phase 2 of the Magezi investment, Phase 3 is bigger and better. Located 14 kilometers from Kiserian town along Kiserian Isinya Road on the Pipeline Road, 500 meters from the tarmacked Pipeline Road touching Amaram Road, join the movement by getting a 50 by 100 plot at only 750,000 Kenyan shillings. Na vile economy imefanya ile kitu, you can make a 10% down payment, have 6 months to clear your balance and get your ready title deed. We will be having site visits every Saturday and Sunday and a grand opening on the 27th of May 2023. Tell a friend to tell a friend. For more information, you can call us on 0759 131 117 or 0733 5888 57. At Magezi, you get a plot, you get a plot, you get a plot.
In 1889, boxes that could reproduce sound were invented. Forget about history. YOUNIB Music Studio is equipped with the latest technology and staffed with experienced sound engineers who will make your experience fun, engaging, groovy, and fulfilling as your music dreams become a reality. We offer music recording, commercial adverts, skiza tunes, podcasts, and voiceovers. We are located in Saika along Kangundo Road, and you can also reach us on our social media platforms on YOUNIB TV on Instagram and YOUNIB Media on Facebook, or call us on 0719 144 144. YOUNIB, ever the best.
Na mtazamaji, tukisonga mbele na taarifa nyingine ni kwamba muungano wa Azimio la Umoja One Kenya sasa unashutumu serikali kwa kujaribu kuwatenga vijana kutoka eneo la Mlima Kenya kwa singizio kuwa ni wafuasi wa kundi haramu la Mungiki.
Wakizungumza katika makao makuu ya muungano huo jijini Nairobi, kiongozi wao Raila Odinga na vinara wenza wameitaka serikali kuwa waweke wazi hayo wanayoyajua kuhusu kundi hilo la Mungiki.
Mwanahabari wetu Emat Osinya anakuja na taarifa hizo.
We are here because we are concerned and worried about our community.
Siku ya Jumanne, viongozi wa eneo la Mlima Kenya wa mrengo ya Azimio walifanya mkutano. Baada ya kushinda mchana kutwa kwenye mkutano huo, kinara wa Azimio Raila Odinga alisema matamshi kutoka kwa naibu rais Rigathi Gachagua kwamba kundi haramu la Mungiki limefufuka ni njia ya kuwapiganisha vijana kutoka Mlima Kenya na kuwatenga na asisi za serikali.
We have said, and I just want to underscore what these leaders From Central Province have said. They have said that they will not tolerate this, and we want to speak on behalf of other Kenyans that we are fully in solidarity with what they have said. We'll stand strongly in solidarity with our people, friends, brothers and sisters from the Central Province. Central Province is very much part and parcel of Kenya, and we will make all the...
Kinara wa NARC Kenya, Martha Karua, ambaye alisoma taarifa kwa niaba ya muungano huo, alisema vijana wa eneo la Mlima Kenya wanahisi kutumiwa vibaya na serikali ya Kenya Kwanza ambayo iliwapa sifa sufufu wakati wa kampeni za mwaka jana.
We are seeing the profiling of Mount Kenya youth as Mungiki, which amounts to an attempt by the regime to create an artificial crisis to justify violence against innocent youth from the mountain.
Naibu Rais Rigathi Gachagua, ambaye alisema wazi kuwa kundi la Mungiki limerudi na kunyosha kidole cha lawama kwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Hata hivyo, Bwana Odinga alimtetea Rais Kenyatta akisema serikali ina njama fiche la kubuni kundi hilo hatari na kusingizia viongozi wa Azimio.
The unwarranted and uncalled for attacks on His Excellency President Uhuru Kenyatta, the Azimio chairman, must stop.
Raila Odinga alisema kuwa kiongozi wa Mungiki anapata tabu kwa kuwa aliandamana naye kwa mazishi ya Mukami Kimathi katika kaunti ya Nyandarua.
Maina Njenga, merely because he accompanied me to the funeral of our matriarch Mukamu Kimathi, has since been vilified, been harassed.
Those who are being called hustlers, those who are being called vijana wa mikokoteni, they are now drunkards and they are now Mungiki. We want to tell them it doesn't matter. None of our sons or our daughters is going to serve a death sentence under whoever's rule. And we want to tell Gachagua very clearly.
So Mr. Gachagua, a free advice to you. Don't vilify these youths. Give them something meaningful to do.
Nikiripotia Darubini ya Wiki, ni mie wako Osinya Emat.
Maombi ya 20 ya kitaifa iliyofanyika hapa jijini Nairobi ilikuwa hafla iliyojaa wito wa upatanisho, maridhiano na hata siasa ya huku viongozi wakiombwa waache uhasama.
Matukio ya uchaguzi ya mwaka jana wa 2022, uhusiano wa rais aliyestaafu Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wakati huo ilikuwa gumzo yenye mada ya maridhiano ambayo upande wa upinzani uliipa kisogo. Hebu tazama jinsi hali ilivyokuwa katika staftahi hiyo ya Ikulu. Kwake Rais William Ruto kurejea katika hoteli ya Safari Park hapa jijini Nairobi kwa mkutano wa maombi ya kitaifa kuliibua kumbukumbu ya staftahi ya 19 ya mwaka jana wakati Rais Ruto alikuwa naibu rais. Wakati huo mwaka jana, uhusiano wake na rais wa zamani Uhuru Kenyatta ulikuwa umefifia sana. Rais wa zamani Uhuru Kenyatta aliketi meza moja na jaji mkuu Martha Koome na mwanasheria mkuu Paul Kihara. Ruto naye alikuwa katika meza ya mbali pamoja na maspika Kenneth Lusaka na Justin Muturi. Viongozi wa Kenya Kwanza katika maombi yao ya kwanza yalikosa kuhudhuriwa na viongozi wa upinzani waliosema kuwa maombi hayo hayakuwa ya kufurahisha.
The last prayer breakfast here was again around the same. I remember in that prayer breakfast asking for forgiveness from my friend, the former president.
The last prayer breakfast here was a very toxic affair, full of tension and hatred. The president today, who was deputy president, could not sit on the same table with his boss.
And when we were trying to align people around the president, many people around us, we were persuaded that the lady who had removed the chair from where Dr. William Ruto was supposed to sit should be shown the door. And when the president came to learn of it, he said, no, we must reconcile.
Matokeo ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2022, mtafaruku uliopelekea Uhuru kumuunga mkono Raila Odinga na matokeo na ushindi wa Ruto yalitoa fursa kwa waliozungumza kumwangazia Uhuru baada ya Azimio kushindwa.
You meet in a journey to reconciliation, you have critics and you have friends along the way. Critics concentrate on your flaws. Friends will be correctional. They'll help you focus on your potential.
Waliotoa hotuba zao walitoa wito kwa serikali na upinzani kukumbatia mazungumzo ili kuboresha mshikamano wa taifa la Kenya, na hivyo upinzani umeombwa urudi kwa mazungumzo.
She has of late been in some turbulent waters, but she's looking very steady.
Siasa za chama za Jubilee siku hiyo hata hivyo zilijitokeza katika hafla hiyo ya maombi ya kitaifa.
Sabina, come forward.
Mbunge maalum Sabina Chege alialikwa kuzungumza japo hakuwa katika ratiba ya siku hiyo.
For us who are blue and we are Azimio, last year at a time like this, we will not sit together. And when the election ended, we spoke today about reconciliation. Some of us chose the path to reconciliation, to consider Kenya first, and we believe that Kenya is bigger than any one of us.
Sabina Chege alikuwa mbunge wa pekee kuzungumza kabla ya naibu rais Rigathi Gachagua kuingia kwenye jukwaa.
On the same tone of reconciliation, I pray to my colleagues in Parliament that they also reconcile with me.
Mbunge huyo maalum alisema chama cha Jubilee kinaunga mkono ajenda ya serikali ndani na nje ya bunge kwa manufaa ya nchi.
I want to urge the people from my side who some of them chose also not come for this prayer breakfast, that it is important that we accept the will of God. It is us who handed over the power, and so it is necessary that we support the government of the day, not for ourselves, but for the betterment of Kenya.
Hata hivyo, alisema hajauhama muungano wa Azimio na amewarai uongozi wa Azimio kutafakari upya uamuzi wa kupoka wadhifa wa naibu kiranja wachache katika bunge la kitaifa.
The best thing I did was not to run away from them, but just think bigger picture about Kenya. So, Mr. Speaker, as they plan to remove me as a deputy minority whip, I hope that you'll also look at me with a better eye, and I also extend the same branch to my colleagues in Azimio, because there's nothing wrong I've done.
Mrengo wa Kanini Kega unaopigania kudhibiti chama cha Jubilee kutoka kwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta ulitangaza kuwa Sabina Chege ndiye kinara wa Jubilee kwa sasa na kwamba mageuzi yaliyofanywa katika kongamano la wajumbe lililoongozwa na Uhuru Kenyatta sio halali. Na katika taarifa kwa vyombo vya habari, viongozi wa muungano wa Azimio walikiri kupokea ombi la kuwataka wahudhurie maombi ya kila mwaka ya Staftahi ambayo yalifanyika wiki hii. Hata hivyo, muungano huo ulishikilia kuwa hawakuwa na nia yoyote ya kuhudhuria maombi hayo ambayo walidai yangetumika kumvunjia Mungu heshima, kuonyesha ubabe wa kisiasa na kuwapa Wakenya matumaini ya uongo kama ilivyo ada ya kila mwanzo. Azimio walidai kuwa iwapo hafla zilizopita ambazo Kenya Kwanza walijumuika pamoja na wenzao wa Azimio, basi maombi ya kitaifa hayatoi mazingira ambayo nchi inahitaji katika kuwa na unyenyekevu mbele za Mungu. Hezron Asewe, Darubini ya Wiki, Runinga ya YOUNIB, Nairobi. Na mtazamaji, na katika soka za humu nchini ni kwamba masharti magumu ya shirikisho la soka barani Afrika almaarufu CAF huenda yakainyima Kenya fursa ya kuwakilishwa katika michuano ya klabu bingwa wa Afrika pamoja na shirikisho yaani Confederation Cup.
CAF imesisitiza kwamba klabu zinazofuzu kwa mashindano ya msimu ujao lazima ziwe na timu za wanawake zinazoshiriki kwenye ligi kuu nchini mwao.
Mbali na masharti hayo, ukosefu wa viwanja ni tatizo jingine baada ya CAF kutangaza kwamba viwanja vya Nyayo na Kasarani vinahitaji ukarabati kabla ya kukubaliwa kuandaa mechi za kimataifa, na huenda mechi kubwa kama hizo zikahamishwa nchini Tanzania au Uganda. Wawakilishi wa Kenya katika mechi za klabu bingwa watajulikana siku chache zijazo kati ya Gor Mahia na Tusker baada ya kumalizika kwa ligi kuu ya Kenya FKF PL, lakini timu hizo hazina timu za wanawake. Mwakilishi wa kombe la shirikisho atajulikana baada ya fainali za gozi la FKF kati ya Kakamega Homeboys na Tusker FC itakayofanyika Julai mosi, lakini Homeboys haina timu ya wanawake. CAF imezipa klabu husika zitimize masharti yaliyowekwa kufikia Juni 30 kabla ya kukubaliwa kushiriki katika mashindano yoyote ya shirikisho hilo la bara hili. Barua kutoka kwa makao makuu ya CAF ilisema sharti timu hizo za wanawake ziwe zikishiriki katika ligi yoyote inayotambuliwa nchini ili klabu yao ya wanaume ikubaliwe kuwasilisha taifa barani Afrika. Ulinzi Stars, Mathare Stars na Vihiga Bullets ndizo timu pekee zilizo na timu za wanawake ligini kwa sasa.
Mtazamaji, timu ya West Ham United ilikomesha ukame wa miaka 43 bila taji lolote la haiba kubwa kabatini mwao baada ya Jarrod Bowen kuwafunguia bao ya dakika ya mwisho lililowawezesha kukomoa Fiorentina mabao 2-1 mnamo Jumatano, na hivyo basi kujishindia taji la Europa Conference jijini Prague katika Jamhuri ya Czech. Dalili zote ziliashiria kuwa mshindi wa pambano hilo angeamuliwa kupitia mikwaju ya penalti baada ya penalti ya Giacomo Bonaventura wa Fiorentina kufuta bao la Said Benrahma aliyewaweka West Ham United kifua mbele kunako dakika ya 62.
Mechi hiyo ilitawaliwa na hisia kali, huku kwa wakati fulani nahodha wa Fiorentina Cristiano Biraghi akipigwa kwa chupa ya plastiki aliyotupiwa kutoka eneo la mashabiki wa West Ham. Bao la ushindi lilifumwa wavuni na Bowen katika dakika ya mwisho, lililokuwa zao la ushirikiano mkubwa kati yake na Lucas Paqueta aliyeacha hoi mabeki wa Fiorentina. Mechi hiyo ilikuwa ya mwisho kwa nahodha Declan Rice kuchezea West Ham kadri anavyohusishwa na uwezekano wa kuhamia Arsenal kwa ajili ya kampeni za muhula ujao wa mwaka wa 2023 na mwaka wa 2024. Ufanisi wake kambini mwa West Ham ulirejesha kumbukumbu za Bobby Moore na Billy Bonds waliowahi kuongoza kikosi hicho kunyanyua mataji muhimu wakiwa manahodha. Moore alichochea West Ham kunyanyua European Cup Winners mnamo mwaka wa 1965 huku Bonds akisaidia kikosi hicho kujizolea kombe la FA mnamo mwaka wa 1975 na mwaka wa 1980 mtawalia. Kwa kuangusha Fiorentina, West Ham pia walifuzu kwa soka ya European League ambayo itawapa fursa ya kunogesha soka ya bara Ulaya kwa msimu wa tatu mfululizo chini ya kocha David Moyes na mara ya kwanza kabisa katika historia ya klabu hiyo.
Nguli wa timu ya taifa ya Argentina Lionel Messi amejiunga na kikosi cha Inter Miami nchini Marekani baada ya kuagana na miamba wa ligi kuu ya Ufaransa inayojulikana kama Ligue 1 Paris Saint-Germain. Messi mwenye umri wa miaka 35 amekuwa na ofa nono ya kusajiliwa na kikosi cha Al Hilal kinachoshiriki ligi kuu ya Saudi Arabia baada ya uwezekano wake wa kurejea Barcelona kupata kizingiti cha kanuni za matumizi ya fedha.
Kwa kuteuliwa kuhamia Miami, Messi ambaye atacheza soka kwa mara ya kwanza nje ya bara Ulaya atapata fursa tele za kibiashara ikiwemo ushirikiano na Adidas pamoja na Apple. Sogora huyo tayari ni mshindi mara 7 wa Ballon d'Or na anatarajiwa kunyanyua taji hilo kwa mara nyingine baadaye mwaka huu baada ya kuongoza Argentina kushinda kombe la dunia mnamo mwaka wa 2022 nchini Qatar. Messi tayari anamiliki nyumba Miami na amekuwa akikodisha japo aliongoza PSG kushinda mataji mawili ya Ligue 1. Mchango wake kisoka nchini Ufaransa haukuhisika pakubwa baada ya waajiri wake kuaga kipute cha klabu bingwa Ulaya UEFA katika hatua ya 16 bora. Alipachika wavuni mabao 32 kutokana na mechi 75 na akakamilisha kampeni za msimu huu wa mwaka wa 2022 na mwaka wa 2023 Na mabao 16 huku akichangia 16 mengine. Aliondoka Barcelona mnamo mwaka 2021 baada ya kuwasakatia kwa kipindi cha miaka 21 ambapo aliibuka mfungaji bora kwa muda wote kwa mabao 672 huku akinyanyua mataji 10 ya ligi kuu ya Uhispania almaarufu La Liga, 4 ya UEFA na 7 ya Spanish Cup.
Na mtazamaji, hadi hapo bila shaka darubini ya wiki imefika ukingoni. Walisema wahenga kwamba ngoma ikipigwa sana hupasuka kiwambo, ndiposa itabidi tukamilishe, kwa sababu kila kilicho na mwanzo ni sharti kiwe na mwisho.
Naam, tukutane tena Jumapili ijayo wakati kama huu.
Shukran za dhati kwa wote waliohusika katika kufanikisha matangazo ya leo, akiwemo Elias Mushina nyuma ya kamera pamoja na wanahabari wote walioripoti. Jina langu ni Hezron Asewe
na Esther Adhiambo.
Kwa heri.